Bora tuombe ili zigawike labda wilaya ngapi? Mbili. Wanatuma maombi mkoani, mkoa unatuma taifa kwa waziri mwenye dhamana hiyo. Waziri anawasilisha kwenye vikao vinavyohusika vya maamuzi. Serikali inaangalia mazingira ya kuanzishwa kwa wilaya hiyo na hali ya kiuchumi inawezesha kwa wakati huu. Ikiwezekana, rais anatamka kwa mamlaka maalum alionayo kwa vikao vinavyompa maelekezo, anatamka sasa tunateua mji fulani na mji fulani na mji fulani kuunda wilaya fulani. Huo ndio utaratibu. Lakini hatua ya mwanzo, ngazi ya mtaa ipo, ngazi ya wilaya ipo. Hakuna msikiti wowote wala hakuna kiongozi wote wa mtaa, hakuna kikao chochote, si wilaya wala mtaa, kilichoona haja ya mji wetu sasa kuwa na migawanyiko iliyopo. Mimi kwa nafasi ya shehe wa mtaa, kila kitongoji katika manispaa ya Shinyanga nimefika na ninajua hali ya Uislamu na Waislamu walivyo. Ninafahamu hali halisi jinsi ilivyo. Kama kungekuwa kuna haja ya mazingira ya kufanya hayo, tungesema jamani, kutokana na hali jinsi ilivyo, mambo ni magumu, tufanye nini? Utaratibu wa kuona namna ya kupunguza majukumu. Lakini ngazi ya wilaya na mtaa hivi sasa imekaa kama boya tu. Hatuna maamuzi, hatuna maoni, hatuna maelekezo yoyote. Mimi ni shekhe wa mtaa, lakini mjumbe wa baraza la mashehe wilaya. Kama lilijadiliwa jambo kwenye vikao vya juu vya wilaya vya mkoa, mkoa unashusha wilayani, na si wilaya ya Shinyanga tu, kuna Kahama, kuna Kishapu na Ushetu.
Na Ushetu. Wengine hata hawajafika huko.
Zitoke basi taarifa kwamba hii ni taarifa ya kimkoa, ili wajue kwamba maelekezo haya ni ya mkoa mzima, lakini targeti yake ni katika manispaa nini ya Shinyanga. Tunakaa tunaulizana nini maana yake? Mkoa, mtaa umezubaa sana, mtaa hauna maendeleo, mtaa hauna nini, tunarahisisha huduma za jamii, ni vizuri zaidi. Sasa tunauliza ukubwa wa mtaa wa manispaa na ukubwa wa wilaya na ukubwa wa mkoa, kipi kinahitaji usaidizi?
Wilaya kwanza
Maana kuna viongozi tunajuana, kuna maeneo mengine hawafiki.
hawajakanyaga tangu wamechaguliwa.
Kwa hiyo mazingira kama haya yanasababisha tuone wazi kwamba kuna mambo ambayo kama ilivyokuwa kizungumzwa siku ile imekuja hapa kuhusiana na bajaji, nilizungumza kwamba kuna habari nyingi tunazipata kabla tunasikilizia matukio. Hili jambo katibu wangu anajua kwamba lengo letu sisi tumkomeshe huyu, anajidai sana. Mnanikomesha nini? Mngenitoa kwenye imani ya dini ningesema mmenikomesha, lakini Uislamu ni huria kwa kila aliyoamini. Haya mambo mengine ni mambo nini ya ziada tu. Lakini waumini wameulizwa, kwa sababu kila ngazi kwenye katiba inakwambia mkutano mkuu ndio wenye kauli ya mwisho. Wakiamua watu, nyinyi kamati ya msikiti, hata kama mtake mstake, madhali waumini wameamua, lazima. Nyinyi viongozi wa shekhe wa mtaa na halmashauri yako, hata mkikataa kitu, kama mkutano mkuu wa mtaa umeamua, lazima mtatenda, kwa sababu wao ndio ni mamlaka kusema hatuwataki na kufanya nini, wakawatoa. Majisifu tu ya mtu kujiona anacho. Hutuba imemaliza, hutuba imemaliza. Wapo wengi waliokuwa na majina kwa nafasi za fedha walizokuwa nazo, lakini leo hii wanatembelea ndala na mikoa mingine. Najua hapa Shinyanga sijajua, maana nikisema hapa Shinyanga wapo, inawezekana labda akawa ni mmoja katika mhusika wa familia akasema yule imamu alisema kabisa Shinyanga sijui ni nani aliyofilisika, lakini miji niliyotembelea ninajua wapo waliokuwa wanatajwa, huyu alikuwa hivi, lakini mwisho wake ikawa hivi. Sasa kwa mujibu wa haya, mimi nachotaka kusema ni kwamba kwa mujibu wa katiba Hakuna jambo hata moja lililofuatwa kwa mujibu wa katiba, ila ni maamuzi yao binafsi wanavyotaka wao. Na leo hii ninazungumza na ninaandaa sasa ripoti maalum kama shekhe wa mtaa chini ya mtaa wangu, iende sasa kwa mujibu wa katiba, iende makao makuu panapohusika, na nakala hawa nitawapa, wakizipokea wakizikataa, lakini zitakwenda ili kuwaambia namna katiba inavyokiukwa.
Naam.
Lakini kuna sifa za uongozi kwa mujibu wa katiba. Kuna mambo kama 10 yameorodheshwa ambayo ni sifa ya viongozi. Mmojawapo ni mtu kuheshimu na kufuata yale yote yaliyo ndani ya nini ya katiba. Watu hawaiheshimu katiba na wala hawaendi kwa mujibu wa katiba. Ibara ya 78 inazungumzia habari hizo za katiba, sifa za viongozi, na 79 inasema kiongozi yoyote, haijalishi ni mufti, haijalishi ni mwenyekiti wa halmashauri kuu taifa, haijalishi ni shekhe wa mkoa, inaeleza kwa sababu katiba si imebeba vyote, kwamba kiongozi yoyote atakayevunja kifungu kimoja kati ya hivyo vifungu 10 vya katiba, basi anakuwa amejiondoa nini kwenye uongozi. Sasa viongozi tutawaambia wajue kwamba kuna watu huku wanavunja nini katiba, wajue namna ya kusimamia katiba kwa watu wanaovunja katiba. Labda niweze tumpate faida, maana sisi kazungumza vitu ambavyo vinaonekana havina mashiko. Ibara ya 10, naombeni mwavumilivu. Ibara ya 70 na ngapi hiyo? Naomba tumvumilie.
Hamna shida Sheikh.
Hii ni ibara ya 78. Ibara 78 inasema sifa za viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuanzia ngazi ya msikiti hadi ngazi ya taifa, kuanzia ngazi ya msikiti hadi ngazi ya taifa, kama wanavyoelezwa, wanavyoelekezwa katika katiba hii, ni lazima wawe mmoja Waislamu. Hiyo ni sifa ya kwanza, kiongozi lazima awe nani? Muislamu. Lakini sifa ya pili wanasema wawe ni wanaume, lakini na wanawake kwa wanawake wenzao. Kwenye sifa ya uongozi, wanaume waongozi wanaume wenzao na wanawake waongozi wanawake wenzao. Haiwezekani shekhe awe mwenyekiti wa kina mama, wala mama awe mwenyekiti wa halmashauri ya nini ya mtaa, hilo halipo. Lakini tatu, wawe ni baligh. Sifa ya tatu, wawe ni baligh. Sifa ya nne, wasiwe wenda wazimu. Na mimi naamini viongozi wote kuanzia maimamu mpaka taifa tumepimwa tukaonekana tuna akili timamu, hakuna mwenda wazimu hata mmoja. Lakini wasiwe mafasik. Neno ufasik limekusanya mambo mengi hatarishi kwa mujibu wa maelekezo ya dini, miongoni mwa mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu au mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wawe wacha Mungu na waadilifu. Sifa ya viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, wawe ni wacha Mungu na waadilifu. Ucha Mungu ni kipimo ambacho kwa jicho la kawaida tunaloangalia huwezi kuona kwa mtu, lakini uadilifu ni